Gwalugwano Mwakalobo yuko nyumbani Mbeya Green City, na leo hii yeye ndo mtangazaji wa mechi Young Africans akikaribishwa dimbani na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa Mbeya. Yeye anajisikiaje kuwa hapa, mtoto wa nyumbani amerejea nyumbani, lakini pia akienda kuwatangaza watoto wa nyumbani Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans. Tayari yuko hapa nje ya uwanja wa Sokoine. Gwalugwano, vipi?
Safi, mambo.
Safi. Tukiwa nyumbani tutasalimianaje?
Ugonie.
Ugoni.
Wewe unajibu ugonile. Yaani ugonile. Kwa kwenye lugha yetu kwa sababu tumezoea nitasema tu ugonie. Kwa unaweza usisikie ile le. Yeah, lakini ni ugonile, nitakujibu ugonie. Hapa hatujaonana siku nyingi. Tunaamka asubuhi, utoano rubunju, yani habari za asubuhi ama urembwike. Umeamka. Yeah.
Sawa, unajisikiaje kwanza kuwa sehemu ambayo umezaliwa na unakuja kufanya kazi? Sidhani kama ni mara ya kwanza au sio mara ya kwanza, lakini kwa leo mimi na wewe tunazungumza mara ya kwanza huko nyumbani.
Najisikia vizuri sana. Nimekuja mara kadhaa, sio mara ya kwanza, lakini ni mara ya kwanza nakuja kufanya matangazo ambayo yanaihusisha klabu ya Yanga. Shakuja mara nyingi tu Prisons akicheza na Mbeya City hapa. Nishawahi kuja Prisons akicheza na Namungo hapa, Mbeya City akicheza na timu zingine hivyo. Kwa sio mara ya kwanza, lakini ni mara ya kwanza nikiwa kumbukumbu ya Sokoine natangaza mechi ya Yanga.
Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani Gwalugwano, timu zote mbili, Prisons akiwa ametoka kushinda michezo mitatu kwenye minne aliocheza akisuluhu mmoja, Young Africans akishinda mchezo wa mwisho dhidi ya Mashujaa, lakini mechi tatu alizocheza moja ametoa sare Young Africans.
Yanga wanaingia kwenye mchezo huu kuhakikisha kwamba wana cement ile nafasi waliopo pale na kuendelea kuutetea ubingwa wa ligi kuu. Wakati Tanzania Prisons wanaingia wakiwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu muhimu ili watoke kule chini kwenye msimamo wa ligi ambako kunaweza kukawa ni hatari, wakaenda kaangukia mahali ambapo sio pazuri. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, kifupi tosha kusema kwamba tunatarajia kushuhudia mechi ambayo ni kubwa, nzuri, yenye ushindani wa kutosha. Kwa haiwezi kuwa mechi rahisi kwa namna ambavyo mimi nafikiria mchezo jinsi ambavyo utakuwa. Yeah.
Ushindani na bato za hapa na pale tunafahamu inakuwa ni mechi tafu sana ikutana Prisons na Young Africans. Kumbukumbu mchezo wa mwisho pale Dar, goli moja la dakika za jioni kabisa.
Yes, kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinatengeneza ile matarajio ya kushuhudia mchezo ambao ni mgumu sana, kwa sababu Yanga hajawahi kuwa na mechi rahisi anapocheza na Tanzania Prisons kama ambavyo umesema. Na sasa Prisons yuko nyumbani. Unajenga picha ni kitu gani kitatokea, kwa sababu pale Benjamin Mkapa tu kuwa inakuwa ngumu sana Yanga kupata matokeo kirahisi kwa Tanzania Prisons, lakini wanakuja hapa wako nyumbani, Yanga yuko ugenini. Kwa hiyo unapata picha kwamba itakuwa ni ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba timu zote mbili zinapata ushindi. Itakuwa ni mechi ya kupishana sana. Nguvu kubwa na kila kitu.
Nguvu kubwa,
Na kila kitu. Kuna mafundi unajua, huko kuna Mazabona, Hamis Mayombya, Yanga kuna Pacome Peodoh Zouzoua, umeona kuna mafundi wengi sana, Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo ni mechi ambayo vyote utaviona, nguvu utaiona, mchezo mzuri utaona. Yani mechi tough, mechi ya kuvutia, mechi yenye hadhi ya ligi kuu.
lakini magoli yatafungwa unaamini kwenye mechi hii ya leo?
Siwezi kusema kitu kuhusu magoli.
Unaona
Siwezi kusema, inaweza ikaisha bila bila kwa sababu ya nature tu ya mechi ambavyo huwa inakuwa. Inaweza kushangaa na maliza hawana magoli. Sio mara moja imetokea hapa draw ya bila bila, imewahi tokea. Kwa hiyo na mara ya mwisho nakumbuka mara mchezo wa mwisho ulikuwa 2018 I think.
2-0.
18 2-2. Prisons walishinda. Kwa hiyo hizo rekodi unaona ni mbali sana mpaka leo. Kwa hiyo unapata picha huwa ni mechi ngumu kiasi gani. Kwa nini hapo katikati mpaka kufika leo hii labda Prison hajashinda mara mbili, mara tatu. Yaani alishinda tu 2018 haijatokea. Kwa hiyo shughuli hapa itakuwa ni ngumu kweli kweli, haitakuwa rahisi.
Shughuli ni nzito.
Nzito.
Tusubiri dakika 90.
Umekula nini?
Kwa nini?
Vitu vingi Mbeya.
Nimekula kula vitu vingi sana vizuri, hasa parachichi za huku ni tamu.
Au si? Au si? Unatamani ubaki huko huko?
Niangalia
Si wewe umeweke ofisi huko tu.
haya yeke makao tusalie.
Alafu unakuwa huko. Au si?
Nataka nisikie ile opening yako kidogo.
Hapana. Subiri mechi ianze ndio utafungua. Sasa na open mechi hapa.
Umejia yani maandalizi.
Nitaweza nikaongea hapa vitu tofauti na mechi nikaifungua tofauti.
Lakini maandalizi yako sawa sawa.
Yako sawa sawa. Jioni ya leo Shughuli sio nyepesi sana. Karibuni jamani, Azam Sports 1 HD 10 kamili jioni. Karibuni na muisege, na muisege ndipakaja chilipamwao.
Huyo ni Gwalugano Mwakalobo ambaye yuko hapa leo hii akiwa ni mtangazaji wa mechi ya Young Africans na Tanzania Prisons. Naitwa Zaina Muhammad Jadu nyuma ya kamera.